Ni furaha iliyoje mtazamaji wa Jel TV katika mahafali haya ya tatu ya kimataifa kwa mwaka 2022. Hapa nimekutana na mrembo, nimemwona ana shauku sana, ana furaha iliyopitiliza. Natamani kuweza kuifahamu furaha yako kwa siku hii ya leo. Hebu tuanze kwa kuniambia unaitwa nani na furaha yako leo ikoje?
Naitwa Dr. Esopat Lucas. Nimefurahi sana kuhitimu leo siku ya tarehe 21 mwezi wa 8. Kwa kweli it has been a long wait, na nashukuru uongozi wa Global Education Link kushirikiana na viongozi wa serikali kuhakikisha kwamba hii siku imetimia. Hakika ni furaha kwangu na kwa wahitimu wenzangu wote, na tutaendelea kuwashukuru na tutaendelea kujenga taifa letu kila siku.
Wewe ni daktari, una lipi la kuiambia nchi yako? Umewaletea nini kutoka katika taifa ambalo umeenda kwa ajili ya masomo?
Kama daktari napenda kuambia wananchi wote kwamba tuko tayari kutoa huduma ya afya iliyo bora na yenye quality iliyoko juu, kuhakikisha kwamba tunaepukana na magonjwa ambayo yanaweza kuzuilika hapa Tanzania. Ndio.
Bila shaka umemsikia waziri wa afya alichokuwa nakisema, waziri wa elimu alichokuwa nakisema. Neno lako kwa serikali ni lipi, hata Global Education Link?
Mimi ningependa kuishukuru serikali, hasa Wizara ya Afya, kwani ilikuwa pamoja nasi tangia tumefika nchini, wali provide hospitali kwa ajili ya sisi kufanya mafunzo na hakika tumepikwa tukapikika. Kwa hiyo napenda kuwashukuru sana Wizara ya Afya, Wizara ya Elimu kushirikiana na TCU na MCT kuhakikisha kwamba hakika tutawaangusha, tutaendelea kupeperusha bendera ya Tanzania.
Furaha imesheheni mahali hapa, furaha na uzalendo. Huu ni uzalendo. Global Education Link leo imeweza kuwakutanisha wanafunzi wote zaidi ya 400 katika uwanja huu, katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Mimi sina la zaidi, nikushukuru sana na nikutakie hongera.
Asante sana.
Umeona ua lilivyo kubwa limeweza kumfanya binti huyu kuona kwamba leo siku yangu imekwenda kutimia.
Asante.
Mimi nikushukuru sana, endelea kuangalia Jel TV kupitia YouTube channel yetu.